Inawezekana kwa budget, inawezekana watu wanatumia kilo 5 au Madam Gift tunatumia kilo ngapi kwenye kata yako, yani kufanya hayo maadhimisho za unga? Inawezekana ni kilo 5, kilo ngapi? Ukitenga kwa kata 21, 5 mara 21 ni ngapi? Hatuwezi kushindwa halmashauri kununua viroba viwili vya unga kagawa kwa kila kata wakaenda kupika uji. Hicho kitu naamini halmashauri tuwezi kushindwa kilo 100 za unga yani kwa hizo kata. Kwa hiyo kwa vile umesema utalichukua, basi tulichukue tukaliangalie. Kwa hivi tunavyoanza mwaka mwingine huu, basi tuone namna ya kurahisisha hili jambo ili lishe iweze kutekelezwa vizuri katika maeneo yetu na yafanyike maadhimisho bila kinyongo, kwa amani na upendo kwa watendaji. Ilikuwa ni hiyo. Changamoto ya kata kutokuwa na mikataba, si ndio? Hiyo changamoto ya kwanza ambayo imewasilishwa na mtendaji wetu kwamba mfano tu na Lingu, sijajua ni kata ngapi. Kwa hiyo kuna kata zingine naamini kama mtendaji kata labda ni mpya, inawezekana hana mikataba. Kwa hiyo issue ya kwanza ni mikataba, si ndio? Kwa hiyo tunaomba anayehusika na mikataba, naamini ni mratibu, si ndio? Mratibu, sawa. Kwa hiyo jambo la kwanza ni mkataba, utatuandikia huko azimio letu ili, naomba utaliandika namna utakavyoliandika, utatusomea kabla hatujafunga kikao, na anayehusika ni nani. Kwa hiyo ili inapokuja atupe utekelezaji wa mikataba, wangapi walikuwa wanayo, wangapi walikuwa hawana, na amewapatia wangapi. Ina maana kwa kikao kinachofuata, si ndio? Kuna swala la mafunzo. Kuna watendaji wengine, naamini kuna watendaji wapya wanakuja kukuta jambo la lishe katikati, na yeye anaunga tu tela, yani umo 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 umo, yani hajui 023 ndo nini, hajui utapio mlo wa kadiri ndo nini. Kwa hiyo kuna issue ya mafunzo, si ndio? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mkurugenzi, si ndio, issue ya mafunzo tufanye kuhuisha, si ndio? Kwa sababu utumishi wa umma ni tunajifunza kila siku. Ndio maana kuna semina mbalimbali, semina elekezi za kubusti kwamba 23 ulikuwa hivi, 25 unatakiwa uwe hivi. Yani ni hatukai tu yani kwamba tulipewa mafunzo 2010 basi ndio hiyo imeenda, yani mpaka unajikuta tu unapohama halmashauri. Kwa hiyo niombe mafunzo tena yafanyike tena kupitishana, kwa sababu kuna watendaji wapya hawajui, si ndio, namna ya kutekeleza hichi. Basi kuwe na mafunzo ya pamoja, isiwe tu wapya. Kuwaita kata 21 hivi hapa, kama leo ukawapa mafunzo kwa upya, jamani, kwamba ni hivi ni hivi, naamini hatushindwi, kwa sababu lishe ni jambo la serikali kuu na ni jambo la Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwa kuwafanya watu 21 kuja hapa kwa ajili ya kupata mafunzo kwa upya ili jambo liende vizuri, hatushindwi. Lakini kwenye haya mafunzo kulikuwa na changamoto ya watendaji wa mratibu, watu waja. Kuna yani taarifa kukinzana kinzana, kuna ambaye anaripoti moja kwa moja kwa mratibu, kwa hiyo anachopeleka kwa mratibu anatakiwa ajezeje. Kwa hiyo naamini kuwe na mafunzo shirikishi kama ambavyo wameomba mtendaji. Sio vibaya kuwa na mafunzo shirikishi ya watendaji ambao wenyewe ndio wameingia mkataba wa lishe, si ndio?
Anaitwa Margaret Tingo, ni afisa lishe wa Halmashauri ya Mtwara DC. Leo tarehe 1 mwezi wa 8 tumefanya kikao cha tathmini ya mkataba wa lishe ngazi ya wilaya, kikao cha robo, tathmini ya robo ya 4 Aprili Juni 2025. Katika kujadili tathmini ya mkataba tunaangalia tumetoka wapi na tunaelekea wapi, na kwa kuwa tunafunga mwaka ili tuanze vizuri mwaka wa fedha unaokuja 2025/26. Kwa hiyo kuna ambayo tumejadili, ila utekelezaji unaonekana wa robo ya 4 ni mzuri kwa sababu vijiji vyote vimefanya maadhimisho ya lishe, zile siku za lishe tofauti na robo zilizopita. Na pia hata utekelezaji wa wanafunzi wanaokula chakula shuleni umeongezeka.
Kutoka asilimia 85 mpaka asilimia 86.6. Kwa hiyo ni hatua pia, lakini tunatamani mwaka wa fedha ujayo au robo zijazo uongezeke, kwa kuwa kwenye hichi kikao tumejadiliana na tukatokana na maazimio ya kwenda kutekeleza. Kwa mfano, kwenda kuhamasisha wazazi kuchangia chakula shuleni kwa sababu ni muhimu sana na ni ajenda mama, kwa sababu mwanafunzi hawezi kusoma bila kula. Kweli shule zinatoa chakula 100%, lakini wanafunzi wanaokula bado kuna baadhi ya kata.
Kwa jina naitwa Juma Dadi Lukuni, natokea kata Nalingu, ni mtendaji wa kata Nalingu. Kimsingi tulikuwa kwenye kikao cha kamati ya lishe ambapo tunatimiza ajenda ya lishe ya robo ya nne, ambapo mengi yamezungumzwa, ajenda nyingi tumezungumza, lakini kikubwa ni maazimio ambayo tumeyafanya ambayo kimsingi yanalenga kuleta tija kwenye kuibua hali ya lishe kwenye kata zetu. Binafsi nimejipanga vizuri kwenda kutekeleza yale maagizo ambayo yameagizwa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao, na kikubwa zaidi ni kuongeza asilimia. Kwa mfano kwangu kwa robo hii ya nne nipata asilimia 95. Manake ninachokwenda kukifanya sasa hivi ni kuongeza jitihada zaidi ili niweze kuongeza walau nifike asilimia 99 au hata 100 itakavyompendeza Mwenyezi Mungu.